Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, karibu sana Bunagana kwa mara nyingine tena Marechal TV kupitia Captain El Milagroso na Fuvu anakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu ambao ni safi kweli kweli, uwanja wa zoni ya 14, ikiwa ni ligi safi ya si ya watoto wadogo tena, championship ni ligi ambayo ni ya JRS Cup, na itakuwa ni moja kati ya pambano ambayo ni yapigwa na nitoke kama ilivyo kawaida ya ligi hii ya JRS Cup, ligi ambayo moja kwa moja inaendelea chini ya usimamizi na ni ligi ya kwanza kabisa toka uchaguzi wa shirikisho chini ya kiongozi Abema El Kinwa upite. Lakini pia nikufahamishe vikosi ambavyo vimepata fursa ya kwanza baina ya timu ya Muungano Saba wanaongozwa na golikipa ambaye ni Captain Katuso Anyanga, lakini yupo Idi Ramadhani Bigirima na Vincent Steve Ones, yupo Jean Pierre Wilonja Ramadhani Mateso Washoga Wabo Eto Sadik Gilbert Olomwene Wilonja Mtoka pamoja na Bonom Mzaliwa. Lakini kwenye ubao mrefu anasimama Honore Anyongwe, yupo Katema Marie Seba Kashindi pamoja na Wilonja Kashindi. Lakini upande wa timu hii ya Gispor anaongozwa na Mwamba Stefano, yupo Chakubuta Bapo Wilonja Joash Wiucha Ramadhani Saleh Mwanza Ramadhani, yupo Nionkuru Sadik Mtupeke Sila Tokuyu Isa Valbuena Sukulumbuto Seleiman Kikombe Aste pamoja na Hussein Amisi. Lakini kwenye bench yupo Pierre Masimango Hassan Maroke Bale, lakini pia Dani Ndaikeza Dramak Maya pamoja na Abdallah Kashindi, timu ambayo inaongozwa na Thomas Kabiona kama mkufunzi. Mimi ni Captain Eli Milagroso na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza ambacho ni kipindi cha kuweza kutuliza kabumbu na kujipanga. Gispor ambao moja kwa moja wakiwa na uzi ambao ni mweupe lakini na rangi ya majivu kwenye kaptula zao zile, wanaanza kutimua vumbi moja kwa moja. Kabumbu ya kwanza kabisa anawekewa Hussein Hamis, jaribu kupaka mafuta, anacheza sifuri. Joas anamwaga maji katikati, Joash! Hey! Nafasi ya kwanza Asokol anachezea shilingi kwenye tundu la choo, amekutana face to face na golikipa Katos na akawa amecheza ndivyo sivyo, wanauanza pembeni kule Eid Ramadan jaribu kucheza pembeni kule Gilbert, cheza sifuri Ramadhan Idi Gilbert paka kabumbu mafuta Ramadhan Idi Valbuena jaribu kuweka pace kule, lakini mena ndivyo sivyo. Katos Anyanga jaribu kumpima Wabo wa Shoga, lakini maji amezidi unga na tayari kabumbu itakuwa ni ya kwanza ya kurusha kwa faida ya timu ya Gispor. Sila Doku jaribu kucheza Valbuena, cheza foul, cheza ndivyo sivyo, foul ya kwanza ya mchezo anacheza timu hii ya Muungano Saba kupitia Steven Ons, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Muungano Saba. Subiri tuone maamuzi ya referee anasemaje, akiwa amesimama captain wa timu ya Gispor ambaye ni Bampo Wilonja huyu nyuma ya mpira kipara wana man akisubiri kipenga cha moto kibendera akiwa anamwangalia, lakini referee ni Mputu. Cheza katikati kule Bampo, cheza Joash Mali, bado ni goal kick. Shikamali vizuri Katos, kwanza pembeni Ramadhani Idi jaribu kupenyeza Vincent Bigirimana, lakini mali imeenda ndivyo sivyo na imezama nje. Idi Ramadhani nyosha katikati, Bonom Jaribu kuficha mali lakini Ramadhani cheza vizuri, Valbuena poteza mali, Bonom cheza ndivyo sivyo, Jean Pierre poteza mali, Ameisa kwa njia za kupita anamwekea Aste fundi wa kabumbu, anajaribu kuwakatisha mauno Muungano saba, lakini mipango sio matumizi. Cheza vizuri sana Ito Sadik, lakini amekutana na Mwanza kwenye njia za kupita. V-pulling, mashine ya kazi hatari kwenye lango la timu ya Gisport. V-pulling anaweka pembeni kule kujaribu kumtafuta Gilbert Olomwene, fanikiwa hatari. Gilbert atafuta njia za kupita, anacheza katika V-pulling, cheza ndivyo sivyo, nafasi ya wazi anashindwa. Asokolo Sila cheza Sadiki fundi wa kabumbu, Aste cheza ndivyo sivyo, Amis bara nayo mali tafuta njia kule, Vincent Bigirimana atafuta mpira kwa tochi, Amisa cheza katikati kule, Joash Idi Ramadhani, mchezaji ambaye anacheza kwa utulivu wa hali ya juu. Joash Mwanza, mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Kalembelembe. Bampo dive katikati kule, ajaribu kuingia Hamisi, lakini Ramadhani Idi anakataa. Mwanza anamwekea Sadik, miguu ya dhahabu. Joash jaribu kwa mbali, Joash nje. Mpira umeanza kwa spidi kweli kweli, na majaribio yakiwa ni sambamba kweli kweli na spidi ambayo wanaanza nayo Gisport, lakini wameshindwa tayari nafasi ya kujipaka. Vipuling alipewa pesa ice cream na mchezaji Eto Sadiki, lakini aliingia bafuni vizuri, akavua nguo zile, akaoga vizuri, sabuni ikawa imetamatika, lakini nafasi ambayo ilikuwa ni ya kuvaa nguo tu akashindwa kuitendea haki, akatoka uchi wakati tayari ameshamaliza kila kitu, uwanja amepaka. Nafasi ambayo ilikuwa ni nyembamba kweli kweli. Ramadhani Idi cheza katikati kujaribu kumtafuta Ramadhani Mateso, Valbuena cheza ndivyo sivyo. Rama Mateso anacheza pesi maharage kweli kweli, na maharage yameoza. Mali ya kurusha wanaanza tayari. Aste fundi wa kabumbu anamwaga majalo katikati kule, anayo mali tayari Captain Katos Anyanga na relax na mpira wa tano anaanza kwake Ramadhani Idi, cheza kumtafuta uzi nambari 7 Olomwene Gilbert, anafanana kuwa na miguu ya dhahabu, lakini wazungu wamekuwa ni wengi na wanaanza kumtoka mapuani. Cheza vizuri sana Mateso. Steve Ones katikati ya uwanja, Wabo Washoga ondoka na mali Washoga anamwekea vizuri vipuling kwenye njia za kupita, cheza vizuri kule Bonom anacheza ndivyo sivyo, Bonom offside. Nafasi ya pili wanashindwa Muungano saba, nafasi za wazi kweli kweli, counter attack ambayo ilikuwa ni maji kweli kweli. Alianza Mwamba Stefano mwekea Joash, anainua kule Joash kumtafuta Asokolo, anakutana Ramadhani Idi na mali mezama nje. Joash anzia Kaskil, cheza fundi wa kabumbu Aste Sadik baba mzazi, mali na kubali ile, anaichop katikati kujaribu kumtafuta Sila Doku mtu peke, lakini golikipa Katus anayo mali na anaangalia uwanja umekaaje. Position brother ni ya kaskazini kusini. Edi Ramadhani chop katikati ajaribu kucheza lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Valbuena Joash njia za kupita Aste fundi wa kabumbu Sadik, mchezaji wa zamani huyu wa Fundisho FC, bara nayo mali Poteza kabumbu, amemdaka Eto Sadik. Ile tafsiri yake waga ni kadi ya njano, lakini subiri nimuone Mputo anafanya nini. Sio fair challenge kumchezea mazami mchezaji ambaye anaenda kutengeneza tukio ambalo linaweza likazalisha chochote kama vile faida upande wa timu ya Muungano ya saba. Wanza Vincent wapo Aste Falbuena weka ndivyo sivyo, wapo Washoga cheza pembeni huku Vipoling cheza wa mazambi chali na Bampo Kipara wana man, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya G-Sport hawa ambao wao wanacheza, lakini tayari Muungano saba wametengeneza nafasi mbili ambazo ni za wazi na wakashinda kuzitendea haki. Vipoling anamwanzia moja kwa moja uzi nambari 3 mgongoni ambaye ni cheza Sadik Aste, fundi wa kabumbu, anatafuta mpira kwa tochi. Ramadhani Mateso akionyesha mateso makubwa sana. Amis Valbuena cheza tena Amis kwenye njia za kupita. Wow, Vipoling anaweka upande wa pili kule kujaribu kumtafuta Gilbert Olumwene, anacheza kule Gilbert, lakini fanya block tayari Ramadhani na Mwamba Stefano anaanza kabumbu ile. Mtupeke peleka mbuzi tombwe kule. Sila fundi wa kabumbu mega kwa njia za kupita Sokola tena kwa timu ya Muungano saba, cheza ndivyo sivyo. Idi Ramadhan kabumbu inaitikia ile, na ni moja kati ya mipira ambayo ameicheza kwa kutumia utulivu wa hali ya juu, lakini skills. Sila Valbuena, Sila ondoka na mali, anajaribu kucheza kule, Sila nje. Subitoni of pulling Wabo Taravi pulling Bampo Sila Mtupeke Doku cheza vizuri sana, kabumbu inakubali. Amis Aste fundi wa kabumbu jaribu kumwekea Doku, lakini Ones Steve kwa mali ile. Wabo Washoga Bonom anaficha mali vizuri, control zimelala hapa. Jean Pierre Mateus mwekea Vincent Bigirimana, ondoka na mali Vincent Gilbert Kilbati anauchop katikati huku mali inapita Bampo zuia mali ile ilipokumwekea Aste fundi wa kabumbu anawakatisha mauno tu, cheza vizuri sana Valbuena Doku mali nakubali. Wow, fantastic deposit ya maana Valbuena Ramadhani Idi Bampo Aste Sadik kwenye njia za kupita Valbuena. Wow, Ramadhani Idi kwa tena Jahaz anakataa Bonom Ones Bonom anaficha mali, lakini anakuja Sadiki anaicheza sifuri kumtafuta Ramadhani, mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Basis Boys. Pampo Ramadan Rama Aste fundi wa kabumbu Ones cheza vizuri sana Eto Ramali vizuri Madani Mateso Washoga Wabo chop katikati kule Mwanza Sadik ongeza safari ile Asti Jean Pierre katikati ya uwanja Ones mali na kubali ile Ramadhani Idi Ones nipe nikupe, tunashuhudia lupaso kweli kweli, uwanja unakubali. Ones anapoteza mali, cheza katikati huku Mtafuta Vipoling. Vipoling anauchop katikati. Cheza ndivyo sivyo. Subiri tuone. Wanaukosa Muungano saba. Jaribu kucheza Ramadhani Mateso, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Joash Amisa Hussein kumwekea Joash, lakini maji amezidi unga na imezama nje tayari. Bigirimana Vincent anawekea moja kwa moja kwenye njia za kupicha Mateso Ramadhani. Bigirimana Mateso tena fanya blogu tayari. Aste na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Muungano wa saba. Bigirimana Vincent anayo mali na ameanza pembeni kumtafuta Gilbert Olomwene. Olomwene Gilbert Eto Sadiki anapoteza mali. Amisa mali na kubali Aste Jean Pierre Ones Steve na Fair Challenge. Cheza pembeni kule Ramadhani Mateso jaribu kuondoka Sadik Eto. Bigirimana Vincent anakataa Joash Aste fundi wa kabumbu Suleimani Kikombe, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya AS Sport na aliwahi kukipiga akiwa anacheza kama mchezaji on loan aidha kwenye mkopo na timu ya ER Renaissance na kalikosa kombe. Amis Valbuena jaribu kupenyeza mali kule wabo. Hey. Kwa anajaribu kupitisha mali lakini akapichana na gari la mshahara na kabumbu akaichukua golikipa akatos. Idi Ramadhan Eto amekea Idi Ramadhani, tulia na kabumbu, cheza vizuri pembeni katikati ya uwanja. Gilbert poteza Amis, cheza vizuri sana lakini mali imezama nje. Vincent Bigiman na wanza Amis Hussein Joash anamwaga majalo katikati na kataa Jean Pierre Bonom, cheza Mwanza. Bigirimana Vincent Gilbert anapeleka mbuzi Tombwe kule Gilbert, lakini anakutana na kijana mtanashati kweli kweli Joash, cheza ndivyo sivyo. Gilbert Olomwene Joash Sadik fundi wa kabumbu Ast, cheza ndivyo sivyo. Hussein Amis Hussein tena Ramadhani weka pembeni kule, twende Bonom, mzaliwa wa Bonom jaribu kucheza lakini anafanya block tayari Mwanza na mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Kalembelembe aliyekuwa nahodha wa kikosi kile kipara cha Kalembelembe ambacho kilikuwa mshindi wa tatu. Bigirimana Vincent Ramadhani Idi anakataa Mwanza kwa jahazi tari. Vincent Champier wa Onesitive wabo wa Shoga, cheza ndivyo sivyo. Doku Sila Doku tafuta njia wapi acheze, fanya block tayari Steve Ones na mali tayari imezama nje. Kabumbu ilikuwa ni ya kurusha kwa faida ya GHI2 Sport. Bampon mwanzia fundi wa kabumbu Aste, lakini Amekutana na Steven Atari, amecheza mazambi, kwa itakuwa ni foul. Wakati matokeo bado ni 0-0, tulikuwa tunashuhudia dakika ya 28 ya kipindi cha kwanza. Aste Doko anapoteza mali, Vipuling Onis cheza ndivyo sivyo. Aste Valbuena weka upande wa pili huku Joash Amis cheza katikati vizuri, Kaskil cheza na pressure, lakini ni kona kwa nafasi nzuri ambayo alikuwa anatengeneza, lakini tofali zikaenda ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo. Kona ambao wameshinda kutendea haki wachezaji hawa wa timu ya GHI2 Sport. Cheza boli katikati, kataa golikipa na nahodha wa timu ya Muungano 7 Hamisa chop maji huku, lakini mipango sio matumizi, mpira wezama nje. Steve Washoga Jean Pierre chop katikati vizuri, Vipuling katikati mali nakubali, lakini fundi wa kabumbu Valbuena cheza katikati, Aste Valbuena cheza vizuri sana. Agisport wanajaribu kuandika mpira, lakini Idi Ramadhani mzee wa Penjo cheza vizuri sana, project inakubali ile, kwambia weka mguu pale nikate kichwa. Makali yale yanaonekana, lakini akawa mchezea mazambi. Asukulu cheza boli huku Bampon kia Mwanza cheza under pressure. Bampon zuia kabumbu, Eto Sadik na Valbuena anacheza michezo ya zamani ile ya or v pulling, anauchop katikati vizuri, Bonome unadaka Bonome, mpira gani ule bwana? Cheza ndivyo sivyo, nawekewa cross ambayo ni ya maziwa kweli kweli, cross yenye utamu wa hatari, lakini sasa kuweka mkono Joash Aste ondoka na mali Bonoma, poteza mali Sadik fundi wa kabumbu bado anayo mali Sadik, poteza mali Ramadhani Mateso Aste jaribu kuondoka na mali Amis Ramadhani maridadi sana Steve Ones Bigirimana Vincent natafuta Gilbert, lakini anakutana na Ramadhani. Kumpita Ramadhani braza, labda upite njiani, lakini sio uwanjani. Sadik mali nakubali Valbuena keuza uwanja na nguvu, lakini ni mchezaji ambaye akili zake zinafanya kutosha. Mwambie Ramadhani Mateso, acha kuwatesa watu, rudisha boli kule na show iendelee. Mwanza tafuta Joash, ondoka na kabumbu sifuri. Joash Sadik Amis Hussein Valbuena cheza ndivyo sivyo. Mpira umezama nje na Itakuwa ni mali ya kurusha Vincent Bigirimana. Mateso Ramadhani weka huku Mwamba Stefano naweka nje tu bila bugza. Gilbert Eto Bigirimana Vincent, tafuta njia Vincent anasema uwanja uongezwe, zitakuwa ni mita ndogo hizi. Mwamba Stefano anamwanzia Mwanza Bampo, ondoka na kabumbu. Mwamba Stefano
Ona chukua kimbi. Chukua mpira we Yuma.
Ramadhan
Tulia dogo tuko na
cheza vizuri sana Aste kwenye njia za kupita, anamwekea Joash, anakutana na Ramadhani Idi ambaye anaonekana kuwa na shoka zile kalikali za kukata pori. Joash fundi wa kabumbu Aste Joash Jean Pierre Bonome Kata Washoga Wabo Steve Onis Jean Pierre Wilonja Steve Onis Mali na Kubali Mateso Ramadhani anaingia uwanjani na tafsiri yake ile ni mpira ambao lazima usimame, mwili ambayo sio ya kiuchezaji, ingia uwanjani. Jean Pierre Mwanza Mwanza Aste bado nayo mali fundi wa kabumbu Asokolo Amisa Hussein jaribu kuondoka na kutana na Ramadhani Idi Ore Steve Bigirimana Vincent anakutana na Sadik Vincent Mateso Ramadhani cheza sifuri kule Ramadhani, na kuna mchezaji yupo down huku ni Suleimani Kikombe Aste, mchezaji huyu wa zamani ambaye ni fundi wa kabumbu kweli kweli. Anaambia daktari wasili uwanjani huku show inaendelea, lakini pia ni nafasi ambayo nia ya kuto kuendelea na mchezo. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Muungano saba, na wanashikilia mali, wanatamba nayo mkononi. Anatoka Suleimani Kikombe fundi wa kabumbu Aste, na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Onze Rapid Nikumukiza Daniel fundi wa kabumbu, mashine moja ya kazi kweli kweli. Jean Pierre maridadi sana, wow! Huyu Idi ajengewe sanamu huyu, cheza kabumbu ya kutosha kweli kweli. Mwanza Muungano saba washambuliaji wake kama hawajala hivi, wanafata mpira kama wana njaa ya mwaka. Bampo Daniel first touch,
Jo. Wende naye huyo.
Namachia Sila mtu peke. Doku anauchop katikati, Doku Hussein Amis cheza vizuri sana. Sadik miguu ya dhahabu, Dani na Sadiki combination ambayo ni ya maana kweli kweli, mmoja akiwa on rapid, mwingine akiwa fundish. Anajop katikati, Amis Horoje, unaambiwa Horoje tayari offside, kwa amejenga banda kwa takriban wiki mbili hivi, na akaambiwa na uhamiaji kwamba sio sahihi nafasi unayoichezea. Katos Anyanga, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Wilonja Jean Pierre ondoka na mali Valbuena, chop katikati, cheza vizuri sana Ramadhani Mateso. Ramadhani tulia kweli kweli kama maji mtungini hivi, alafu anawacheza akiwachezesha kama wake kitandani. Beki ambaye anacheza akiwa na control za uhakika, lakini makali akihitajika anayaonyesha, na anacheza kabumbu kabumbu ambayo anaipaka mafuta vizuri, anaiogesha alafu naivalisha nguo za mwaka mpya. Sadik Eto Bigirimana Vincent Ramadhani, huyu Bonome kama ana kitu chini ya miguu hivi. Joash Dani poteza mali. Bigirimana Vincent counter attack, Kaskil Wabo wa Shoga cheza vizuri sana. Doku ataka kwenye lango la timu ya Muungano saba, acha Doku anaingia down. Eid Ramadhan cheza vizuri sana Ramadhani Eid. Cheza vizuri sana Doku kwa jaribu kuhama, lakini Mateso Ramadhani Gilbert Ulumwene poteza mali, anajaribu kuwapeleka kule Joash, lakini Gilbert amesave kabumbu ile. Eto anageuza uwanja kama wa kwake hivi, chop katikati, kuna mtu kule. Mwanza Dani cheza boli Mwanza, Joash Sadik Daniel Amis jaribu kuwakata wote hao Muungano saba wanakubali. Jean Pierre Steve Onis Ramazani chezewa mazambi tayari. Bigirimana Vincent na kabumbu itakuwa ni goal, ni free kick. Mali ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Gispor, wakati bado matokeo ni 0-0. Ramadhani Bigirimana Vincent, Ramadhani Mateso, Dani Bampo weka njia za kupita Doku cheza katikati kule Doku Sila jaribu kuondoka na kabumbu Doku cheza vizuri sana Wabo
Hamisha kule juu.
Gilbert cheza kule kabumbu ikifika basi Mwanza. Sadik anapima vipimo vya Hussein Amis. Joash Sadik Makia Valbuena Isa Matie anauchopa katikati, anakataa golikipa, anacheza shoot kule. What a shoot! What a shoot, Joash! This is the second time I'm watching this man shooting a particular bomb in those goals there. Mara ya kwanza alifanya akiwa na Gisport dhidi ya Joash Bilombe, ikiwa ilikuwa ni dakika za jioni hivi. Cheza vizuri sana Joash, anaweka mshali kweli kweli, golikipa hakuwa la kufanya zaidi ya kuona mauno yanatikisika tu, lakini akaja kucheza Ramadhani Eid. Now is a corner. Moja kati ya kabumbu ambayo ameicheza kwa utu na utatu mtakatifu kweli kweli. Huna dhambi braza, mbinguni utaingia ukiwa na gari yako wewe. Cheza vizuri sana, cheza vizuri, kabumbu inakubali ile kona tena. Joash cheza kabumbu zile ambazo naambiwa mpira ule ambao tulikuwa tunaushuhudia tukiwa bado watoto wanauanza. Sadik Auchop katikati kule, anayo mali Katos Anyanga na captain wa timu ya Muungano wa Saba. Geuza uwanja pembeni huku, pembeni ndivyo sivyo. Cheza kule Ramadhani Idi anaichop, bado inaishi. Joash cheza vizuri sana. Sadik Ramadhani Idi chop katikati, cheza Ramadhani. Ramadhani Mateso amekia V pulling kwenye njia za kupita. V pulling anauchop katikati kule nje, mpira ambao ni jaribio nzuri kweli, lakini ilikuwa ni off target. Mwamba Stefano mwanzia Joash, cheza katikati vizuri. Dan Kiadoku cheza sifuri. Joash chop katikati, Dani Wabo wa Shoga Mateso Ramadhani Wabo, hiyo ndo kabumbu braza, poteza mali ile. Dani Joash cheza pembeni kule, Sila anakutana na Ramadhani Idi, fundi wa kabumbu, beki kisiki kweli kweli. Wabo Steve Oreis Ramadhani, Ramadhani cheza boli na cheza ndivyo sivyo. Bonom anawaza Ramadhani, cheza Idi Ramadhani, Amis ficha mali ile. Valbuena yuko mbele bado, lakini vipulling cheza vizuri sana Mathieu Valbuena Isa kwenye njia za kupita, Bampo Dani wanaanza tayari kabumbu. Sadik Amis
Sasa hata refari wa Kongo hawezi kuwa hivi. Atoa bunduki. Atoka bunduki makwao.
Tos Anyanga anaanza pembeni kule Ramadhani Eid. Cheza katikati, anakataa Bampo. Dani geuza uwanja huku Wabo Jean Pierre Mateso Ramadhani Asokolo kwa mali tari Jean Pierre Sadik fundi wa kabumbu anawekea Bampo, cheza boli katikati Eid Bigirimana Vincent Mwanza Ramadhani Idi Vincent Bigirimana weka pembeni huku Vipuling Bonom poteza mali Dani Bampo Kaskil hata kwenye lango la timu ya Muungano saba anaingia kwenye box Kaskil tana na Jean Pierre. Ule ni ukuta wa dhahabu braza, wanacheza wakiwa wametulia kama maji mtungini, lakini miguu yao inafanya kazi. Hii ni miguu yenye macho. Vipuling kwenye njia za kupita, chezewa mazambi chari na Sadik. Wanaanza katikati, achukua Mwamba Stefano Mwamba kweli kweli, amwanzia pembeni kule Sadik Falbuena Sadik Bampo Captain Fantastic poteza mali Vipuling, subiri tuone maamuzi. Mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa ya timu ya Gisport. Wanaanza katikati, cheza ndivyo sivyo.
Hapo nimekuja na betri za kamera.
Cheza vizuri sana Wabo Joash fundi wa kabumbu Falbuena ondoka na mali, awekea Doku kwenye njia za kupita, anacheza katikati kule Doku nje, bado inaishi. Dok Amis Hussein anauchop katikati kule ndani, weka kichwa nje. Mali ni goal kick na anashikilia kabumbu Katos Anyanga anamwazia pembeni huku Wilonja Jean Pierre. Jean Pierre Wilonja anageuza uwanja akimtafuta Ramadhani Idi ambao ni kapu ya maana sana. Ni mke na mme ambao wanacheza kabumbu ya kutosha, wakiwa wote ni wanaume lakini wanauana vizuri zaidi. Kiswahili kitata lakini kipevu sana kukielewa hiki, kama hujasomea Cuba inakuwa ni vigumu sana kutupata hapa sahihi. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Muungano saba. Mateso Ramadhani cheza mali ile ya kurusha tena, Vincent Bigirimana anawekea Eto Sadik Ramadhani Mateso Bigirimana na tayari wameongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa ni Muungano 7-0 Gisport O. Bigirimana tafuta Vipoling Bampo anacheza mali tena nje. Bigirimana tena Vipoling Bampo kipara wana maana anacheza 0 na mali imezama nje tena. Bigirimana tena kwa Vipoling, kabumbu ya tatu. Bigirimana anaucheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo, yeye anapandisha mikono juu tu, mali inaondoka huku. Valbuena cheza pembeni kumtafuta Doku. Idi anamwambia we rudi nyuma nimfuate huyu kijana.
Ondoka na mali Valbuena. Idi Ramadhani, wow. Maridadi sana. Ana kiwango zaidi ya timu ya Muungano saba huyu Joash Wiocha, na mpira umezama nje. Steve Ones badili kiato na refa anasema nzani mpira bila hejeje. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinapatika hapo kwenye uwanja wa Bunagana ukiwa ni uwanja zone ya 14, na mimi ni Captain El Milagroso. Hii ni Marechal TV. 0 Gisport 0 Muungano 7. Like, comment, share, subscribe. Lakini pia tukutane kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitakuwa chenye maamuzi ya nani kuendelea na mashindano, aidha nani kuwakuta walioaga mapema kina Giraffe na timu ya Fizira ambao waliaga mashindano ile jana. Bye. Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama. Gisport dhidi ya Muungano saba, ikiwa ni ligi ya JRS Cup ambayo ni msimu wa 4, shirika hili la Kikatolika ambalo limekuja kuwasapoti wakimbizi kwa mara ya 4 mfululizo, lakini ni moja kati ya ligi ambazo ni za kata na shoka zenye mshike mshike mkubwa viwanjani kweli kweli. Gisport dhidi ya Muungano saba, na kipindi cha kwanza kilikuwa chenye suluhu ya tasa bila kufungana pande zote mbili. Wanaanza kutimua vumbi uwanja wa Bunagana, timu ya Muungano saba. Mateso Ramadhan cheza 0, Ito anacheza mazambi. Joash Dani Valbuena jaribu kuondoka na mali, lakini Steve Ones amemchezea mazambi na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Muungano saba, ikiwa ni dakika ya pili tu ya mchezo ndani ya dakika hii za Lala Salama. Agasema nyuma ya mpira Joash. Azwa nyuma ya mpira nambari 19 na mmoja kati ya wachezaji ambao wacheza kabumbu ya kutosha. Joash anacheza katikati ndani kule Katos. Hey! Corner kick. Cheza ndivyo sivyo, golikipa alikuwa anasinzia golini huyu. Kombora likaja kumwamsha likamwambia vyuka Masaya Rarenze. Na itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ndani ya kipindi hichi cha pili. Amis cheza katikati, mali inapita. Joash nje, off target tena, na mali itakuwa ni goal kick. Wanajaribu kupraise timu ya Josh Ide Sport. Katos Anyanga anaanza pembeni kule kumtafuta Ramadhani Idi. V pulling, tafuta njia wapi? Idi Ramadhani cheza sifuri kwa Katosa Nyanga. Jean Pierre ondoka na mali, cheza ndivyo sivyo, Dani mega njia za kupita, anaingia Sila. Refa anasema simama braza, no foul. Weka goal kick pale. Anaanza tena Jean Pierre Gilbert Bigirimana Vincent, Bigirimana Vincent kanga vizuri, anakubali, anamwitikia tena mara ya pili, poteza mali Dani, cheza pembeni huku Jean Pierre Sadik chop vizuri kumtafuta Doku Sila mtupeke huyu, cheza katikati Doku, hakuna mtu bana uwanja, lakini anaufuata Hussein Hamis, mwachia vizuri kwenye njia za kupita, anageuza Valbuena anakataa, Sadik anacheza Joash Sadik cheza vizuri sana Joash Anaweka katikati kule, anakataa Ramadhani Gilbert, anakuwa jazi Ramadhani, cheza vizuri sana Sadik sifuri mali na kubali Valbuena, Sadik, Joash, Jean Pierre Valbuena, Bampo, cheza boli katikati, Asokolo Kaski anakataa tena Idi Ramadhan, Dani anayo mali bado, Dani cheza vizuri sana Katos, relax na mpira na captain anamwambia nasimamisha jua hili, weka mali huku lakini sio ya kupimwa. Joash anamwekea Sila Mtupeke, Dani cheza sifuri, Asokolo nenda wapi? Cheza ndivyo sivyo. Ramadhani offside tayari, ni foul free kick na itakuwa mali ya kuelekeza upande wa timu ya Gisport. Naianza kule, cheza Sadik, mpira umezama nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu hii ya Muungano Saba. Bampo Valbuena cheza nje, Bampo Ramadan chop katikati, Mateso Ramadhani cheza vizuri sana Sokolo Joash cheza kule, Amis anatafuta box, Amis cheza ndivyo sivyo, Wabo wa Shoga, Amis anayo mali tena, Dani Valbuena jaribu kuondoka na mali, Kaski Ramadhani Joash anakataa, Mtupek, wow, cheza vizuri sana Jean Pierre Wilonja, nafasi ya golikipa na majukumu ameitikia vizuri na ikawa ni corner kick. Sasa nyuma ya mpira Valbuena anaanza tena, mali inapita, Doku jaribu kumwekea Sadik, Joash akakataa tena, Bigirimana Vincent cheza Joash, mwachia Dani Bampo, weka mali kule tukimbie. Ramadhan, wow, Sadik anayo mali bado, Sadik Valbuena chop katikati, Amis offside. Wanaanza tena pembeni, Katos relax, Jean Pierre Ito, Sadik Bampo, Sadik Joash weka boli pembeni, lakini maji amezidi unga tayari na mpira utakuwa ni goal kick. Anaanza Ramadhani Idi anacheza mbele huku Josh Wilonja kwenye njia za kupita, Kaskil ondoka na mali, cheza ndivyo sivyo, anakataa Jean Pierre Wilonja, cheza kule Steve Ones Ramadhani, cheza kabumbu vizuri ile.
Wai wai wai.
Wanaanza mali, jaribu kupiga chenga kule, V Pauling cheza boli vizuri na kubali Valbuena Asokolo Steve Tani cheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni free kick.
Mpatie lisansi. Eh, beba hiyo hiyo, sibasha kagua. Beba beba eh. Oi. Beba. Yako tu beba.
Anaanza Katos Jean Pierre Steve Ones Ito Sadik
Ushe.
V Pauling Wilonja cheza sifuri huku Joash Idi Ramadhani Mateso Valbuena Bigirima na Vincent Sila Dani Asokolo cheza wa Mazambi chari na uzi nambari 3 mgongoni ambaye ni Ones. Wanafanya mabadiliko timu ya Muungano 7. Anatoka Ramadhani Mateso na nafasi yake itachukuliwa na Ngebale, uzi nambari 45 mgongoni. Wanafanya mabadiliko tayari. Anatoka Bonome na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 7 mgongoni ambaye ni kijana Wilonja Bosoka. Anacheza mali ya kwanza Ngebale, lakini inakuwa ni corner again. Subiri tuone maamuzi. Ana uchop katikati kule, anayo mali Katos, anatulia, ana zamana kubwa ya kuita captain mekea v pulling, lakini Ramadhani anacheza mali ile nje, tukani ya kurusha kwa faida ya timu ya wanafanya sabu tena. Na wanafanya mabadiliko, anatoka Wabo wa Shoga na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na uzi nambari 4 ambaye ni Katema.
Wai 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 uende ingia wai. Fanya haraka. Nina nija. Subiri kwanza mwenyewe ndo atakwambia kocha mwenyewe.
Wanaanza cheza vizuri kwenye njia za kupita. Amis mali napita hii Doku offside. Kwa tayari amejenga banda na anasema atoke nje.
Andika mbio kuwa
Anaanza Katos Ramadhani Daniel cheza vizuri kwenye njia za kupita pale, pigwa chenga na back, anaichop katikati, anakataa. Bigirimana Vincent Sadik cheza tena Bale, cheza Sadik Valbuena Joash cheza ndivyo sivyo, Bampo Valbuena Sadik ondoka na mali Bosoka anacheza ndivyo sivyo, akimchezea Sadik na hatari wanaanza. Joash cheza katikati, Valbuena
Ajo pale sile zile kishindo. Acha toke hapa hapa si sawa.
Tani Alibukanga, uwanja unakubali. Cheza vizuri sana Malik kwenye za kupicha Sadik cheuza uwanja upande wa pili da katikati ya uwanja Captain Bampo Taibra Kabumbu cheza vizuri sana Dramak anayo mali bado Dani jaribu kumkatisha mauno kule Eto Sadik, lakini anacheza Sadik na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Muungano saba, lakini anafanya mabadiliko tena. Ametoka Jean Pierre Wilonja na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 9. Anatoka beki wakati anaingia nambari 9 mgongoni, na taswira zinaonyesha kwamba anacheza mbele huyu Idi Ramadhani atakuwa na mzigo. Wilonja Bosoka relax na Kabumbu Katema anaanza Penjo project, amecheza mali na mezama nje tayari. Bampo Wilonja Dani Bale jaribu kuondoka. Hasani amecheza ndivyo sivyo. Idi Ramadhani fundi wa kabumbu anamkanga, anamwambia njoo sasa nikupake na mafuta. Cheza Sifun Katema anamwekea Gilbert kwenye njia za kupita, lakini unaweza ukapita popote, lakini si kwa Ramadhani. Anamwambia njoo Bampo, na moja kwa moja anaonyeshwa kadi ya njano, ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi referee Mputu. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Muungano saba. Katema tayari anao mali mkononi. Katema anayo mali na tunacheza dakika hii hapa ni ya 29.
Ya kipindi cha pili, zikiwa zimesalia dakika 16 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha lala salama. Gilbert Olumwene mwaga maji katikati, lakini mipango sio matumizi, na tayari mpira umezama nje, itakuwa ni goal kick.
Mkabe mtu wewe Bosco, mkabe mtu.
Mwamba Stefano Mwamba kweli kweli anamwanzia Mwanza, captain huyu wa zamani wa timu ya Kalembelembe Ramadhani Mwamba Stefano na Mwamba golikipa huyu wa zamani wa timu ya Basis Boys na timu za Alliance. Pampo Bale Valbuena anageuza uwanja, mzee wa kudive, cheza penjo Idi Ramadhani, fundi wa kabumbu, chuchu zinaongea tu. Bampo jaribu kucheza Amis Mwibe na kwa Jahazi Sadik cheza mali sabu ya Muungano saba ni maharage matupu ambayo hayajaungwa. Cheza ndivyo sivyo. Bigirimana Vincent akimchezea mtu peke Sila Doku. Ikiwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Muungano saba, lakini Feba Espoir wao wapo mbele kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 17 tu ya mchezo mapema tu kwenye uwanja wa Baba Juma. Lakini kumbuka hapa bado dakika ikiwa ni ya 31 ya kipindi cha lala usalama, Gisport 0 Muungano saba, na wenyewe bado milango ni migumu kweli kweli, ikiwa ni foul free kick. Anaanza miss, cheza ndivyo sivyo, macho yana madhara, lakini mpira ni mwepesi kweli kweli. Katos anamwanzia Ramadhani Idi, chop katikati kule, Bampo anakutana na V pulling na tayari mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Gisport. Bampo anakataa vizuri, Steve ficha mali, Wilonjabo Soka poteza mali, anamkanga Dani Falbuena. Bampo cheza vizuri sana Sadik Dani Bampo Dani cheza sifuri. Ramadhani anakataa Katema, cheza kule Sadik Amis Hussein Bampo weka pembeni kumtafuta Sila Doku, cheza sifuri. Joash Mathieu Daniel, no one is ready to play, anaukosa Bigirimana Vincent, offside. Bigirimana Vincent Mwanzia Mwibe katikati ya uwanja, Steve Mwanza, Gilbert anasindikiza tu Doku, tafuta njia huku, anamtoboa, anapaka kabumbu mafuta, inakubali, mwaga cross katikati, cheza vizuri sana Steve Bampo, Kipara Wanaman anayo mali bado, Kipara Wanaman, Captain Fantastic hatari kwenye lango la timu ya Muungano saba, wanapoteza mali. Katema Vipulingi anapeleka mbuzi Itombwe kule, jaribu kupeleka mbuzi Itombwe, lakini njia ni nyepesi na nyembamba, ni ngumu kupita ile njia. Amekea Gilbert, anageuza mpira Gilbert atakuwa ni mchezaji mwenye kiwango kidogo kuliko wachezaji wote wa daraja la kwanza kambini. Cheza ndivyo sivyo.
Nawaza katikati ya uwanja Dan Fundi cheza katikati, Amis Dani Eto cheza vizuri sana kijana mtanashati kwa anajaribu kuondoka, lakini wote wana vipimo vya urefu ambavyo vimefanana, wote wakiwa kama pacha hivi, sembuse ni rangi za jezi tu. Ufundi ulikuwa unakutana na tofali pale za kuweka nyumbani. Ramadhani Eid cheza katikati, Joash anageuza uwanja upande wa pili akijaribu kumtafuta Bal Asani Malike. Bal anageuza upande wa pili, Ameis anayo mali Kachos ana kila sababu ya kuitwa captain. Amefanya wa kutosha tayari, cheza mpira wa kutosha. Cheza katikati, Mwanza anapiga chenga, amekuwa lualua, anapoteza mali. Gilbert cheza Mwibe Vipuling cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, corner kick, na itakuwa ni corner kick ya kuelekea upande wa timu ya Gisport, ikiwa ni dakika tayari za jioni hizi, tukiwa tunashuhudia dakika ya 37 ya kipindi cha lala salama. Milango bado ni migumu baina ya timu hizi mbili, ikiwa ni ligi ya JRS Cup. Anacheza kona katikati, mafuta kweli kweli, mwamba na mwamba Stefano, chukua mali ile. Mwanzia moja kwa moja, Amis Bampo Kipara Wanaman poteza mali ile. Bosco ambaye sio Takanda Katema cheza boli katikati, jaribu kumtafuta Ngebale, chenga za zamani sana Ngebale. Huu mpira imekuwa ni zambi sasa. Amis cheza vizuri sana Ramadhani Idi Steve Ones cheza boli ile nje, imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida. Subiri tuone mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Muungano saba. Rafiki wa Mwenda Pole ameiona kwa macho yake yote mawili. Ikiwa ni tofauti ni jina tu, wanao mwili mmoja.
Tuambia na masaa.
Cheza Sadik Amis weka njia za kupita Joash anabadili uwanja vizuri Joash Idi Ramadhani huyu anayeweza kumfunga labda ni mahakama tu. Cheza vizuri sana, anamiliki kabumbu kwa utulivu wa hali ya juu. Katema Mwibe Mwanza Bosco ambaye sio Taganda, huyu jamaa atakuwa ni Tobwe huyu. Falbwena kwa Jahazi Steve geuza uwanja vizuri, kabumbu inakubali. Vipuli anawapasia mpaka wachezaji wanaotoka nje. Anaanza Sadik, dakika ikiwa ni ya 40 ya kipindi cha pili, ni sambamba na dakika 85. Valbuena mali nakubali Joash Valbuena geuza uwanja, Sadik anakataa, Katema Ngebal Cheza vizuri sana Ramadhani, captain huyu wa timu ya Basis Boys. Meliki Kabumbu anamwekea bale, anakutana na Ramadhani Idi, ukuta wa Yeriko, ukuta wa dhahabu, na mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha.
Eh? Milke. Shina mona noni ya.
Anatoka Amis Huseni na nafasi yake inachukuliwa na Abdalla Lotala, uzi nambari 17, mchezaji ambaye aliwaliza timu ya Gispor kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya Jashe Bilombe. Gilbert Olumwene anageuza uwanja huku Bosok anakataa Joash, zikiwa ni dakika za jioni, goli ambalo lina faida zaidi, lakini anawaliza Muungano saba timu ya Maimai hii, timu ya kocha zamani Shetani ambaye alikuwa hawezi kumaliza ligi bila kuwapiga hawa jamaa zetu ambao wanaonyesha kuchanganya changanya kabumbu na mambo mengine. Anatoka Captain Bampo. Nafasi yake inachukuliwa Kipara Wanaman anatoka nje na nafasi yake inachukuliwa na Pierre Masimango, uzi nambari 13 mgongoni. Ramadhan Valbuena cheza kule, Lutala weka kichwa kule, sio kumtafuta Dani, lakini Ramadhani Idi, wow, cheza boli nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Gispor, ikiwa ni dakika ya 87 ya mchezo. Pierre Masimango cheza boli katikati, Katos Captain Fantastic chukua mali, wekea vipuling, anatafuta njia za kupita, lakini njia ya kwenda Itombwe imekuwa ni nyembamba. Bosco, mimi niliwahi kutabiri huyu jamaa atakuwa ni Tobwe huyu. Poteza mali. Bosco atakuwa ni mzuri labda kwenye mapenzi, maana kabumbu itakuwa imemchosha huyu Pierre Masimango. Subiri tuone, Masimango pia anatafuta njia ya kupita, anachezewa foul. Subiri tuone, goal kick. Mwekea Gilbert, cheza vizuri sana Ramadhan, na ambaye sasa hivi ni captain wa timu ya GHI2 Sport. Tazoea sana kuita Gispor. Katema chukua mali, arusha katikati, kibendera kipo juu kule, kinasemaje? Kinasema amerushia uwanjani. Tafsiri yake inakuwa ni mali ya kugeuza upande wa timu pinzani. Pierre Masimango anachukua kabumbu ile, cheza vizuri sana Lutala, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Subiri tuone, Pierre Masimango cheza mazambi, Gilbert Olumwene Tani Sadik Edi cheza vizuri sana Yucha Valbuena nje. Mara ya kwanza namuona Isa akicheza shuti ya mbali, lakini ubovu wa bati ni off target.
Wanaanza pembeni kule Ramadhani Idi. Cheza Pierre Masimango Lutala. Is a foul. Katema, Valbuena, Sadik, Dani, Bishana wote. Chukua Katos Anyanga. Mwanzia sifuri kabisa Steve. Huyu ni Steve ni nani? Subiri tuone. Ones.
Anapenda dharau sana.
Joash. Na tayari mali imezama nje. Joash. Sadik.
Angalia marefari. Dakika zimeisha.
Valbuena. Cheza vizuri sana Ramadhan. Ondoka na mali. Bale Hassan. Mwekea Pierre Masimango. Hatari kwa lango ya timu ya Muungano 7. Cheza ndivyo sivyo Pierre. Na Katos anamalizia Ramadhani Idi na hatari zimeongezwa dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cheza vizuri sana Steve, relax na mpira. Ones cheza vizuri sana Ngebal, mwekea Katema, cheza katikati ya uwanja Gilbert Ulumwene, geuza uwanja vizuri. Bosco, huyu ni Bosoka sio Bosco, wasije akabadili majina, anaitwa Bosoka. Bosoka anacheza ndivyo sivyo. Joash Dani, Joash ondoka na mali. Lutala achia Sadik kwa njia za kupita, anamwekea Doku, anaingia kwenye box. Doku cheza vizuri sana Ramadhani Eid. Huyu Ramadhani Eid anatakiwa ajengewe sanamu. Steve cheza Mwanza. Joash cheza vizuri pembeni. Valbuena, Doku, Sila, Doku anajaribu kupjia, imekuwa ni nyembamba kweli kweli. Valbuena cheza vizuri sana Ones Mwanza ondoka na mali, jaribu kuondoka, no foul. Gilbert cheza ndivyo sivyo. Mwanza, Pierre Masimango ondoka na Kabumbu, Dani Sadik, Lutala kwa njia za kupita. Hassan Bale, Hassan Bal anamwekea Valbuena, Lutala, well done. Nayo mali Katos. Mwebe cheza ndivyo sivyo. Doku Lutala, Joash Lutala weka boli pembeni, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Idi Ramadhani zuia kabumbu vizuri, Ngebale, Joash, Sadik jaribu kupiga chenga kule, cheza ndivyo sivyo. Sadik, Dani poteza mali. Onais kwa njia za kupita.
Joash Valbuena anajaribu kucheza katikati, anakataa Ramadhani. Pierre anaukosa. Na subiri tuone Valbuena. Valbuena anacheza boli juu kule, na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Bunagana. MUNGANO 7 0 GHI2 SPORT 0. Hii ni MARECHAL TV na hii ni ligi ya JRS. Mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa na Fufu kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja, moja kwa moja mikwaju ya penalty inatuhusu.